Hayo siyo manii ya mwanaume. Iko hivi, wanawake wengi wanaamini wakiwa katika kipindi cha ujauzito wakishiriki tendo na mwenza wake, zile mbegu ndio zinafanya baadaye mtoto akizaliwa atokwe na zile mbegu ama zile utandu. Sasa iko hivi, huo utandu ambao unauona mtoto amezaliwa nao, hiyo ni hali ya kawaida kwa mtoto, lakini pia huo ni utandu ambao ni mzuri sana kwa ajili ya afya yake, kwa sababu huo utandu huwa unaenda kumsaidia kulinda ngozi yake, kwa sababu mule tumboni anamokaa huwa anazungukwa na maji 99%. Kwa hiyo huo utandu ni unamsaidia ili ngozi yake isiende kuharibika. Lakini pia huu utandu ni chakula cha mtoto wakati yuko tumboni. Lakini pia huu utandu huwa unamsaidia mtoto pale ambapo anazaliwa ili asipate shida sana, kwa sababu hali ya hewa ya tumboni na hali ya hewa ya duniani ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Sasa ule utandu unamsaidia kidogo mtoto kuweza kucontrol ama kuweza kukabiliana na hali ya hewa ya duniani. Lakini pia huu utandu husaidia sana mama wakati wa kujifungua aepukane na michubuko, kwa sababu huu utandu huwa unateleza kwa kiasi kikubwa. Sasa mtoto akiwa nao mwingi unasaidia mama mtu kuto kupata michubuko, lakini pia kuto hata kuongezewa njia, kwa sababu mtoto anakuwa anatoka kirahisi zaidi. Ila siri kubwa iliyojificha kwenye huu utandu ni kwamba kama wewe una shida ya ngozi, ngozi yako inakusumbua, una chunusi, una harara, umemaliza turmeric zote za Dubai, za Tanzania, za China, lakini bado uso wako hausikii kitu chochote, bado unapata harara nyingi sana pamoja na chunusi. Kama utapata nafasi ya kupata huu utandu wa mtoto ambao amezaliwa nao, ukijipaka usoni, basi hiyo ngozi yako hautaisikia ina chunusi, hautaisikia ina harara. Kwa hiyo kama labda kwa wale watu ambao wanajifungulia ndani, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa pana zaidi. Kwa hiyo kama umepata bahati ya kufika pale ukaona mtoto ana ule utandu, jaribu kumwomba mama yake, anaweza akakuruhusu ukachukua ule utandu ukapaka sehemu ambayo una rashes, itakusaidia sana. Sasa wewe ambaye unaamini ya kwamba mtoto akizaliwa na huu utandu basi ni mbegu za baba yake, hapana. Katika kipindi cha ujauzito, mwanamke tunakushauri sana ushiriki tendo la ndoa ili kusudi kufanya ile misuli ya uke iwe rahisi na kujifungua kawaida, uepukane na upasuaji. Hivyo basi, huu ni utandu mzuri na ni ishara nzuri kabisa kwa mtoto.